Unaona, lakini gym niseme tu ni sehemu ambayo ni salama, ni sehemu ambayo kufanya mazoezi, na mazoezi yanahitaji nguo ambayo kidogo mtu utakuwa flexible. Unaona? Kwa nadhani ni ile aina ya uvaaji na mazoezi jinsi yanavyofanyika ndio napelekea watu wawaze vitu ambavyo ni negative kidogo.
Sasa imagine unajua ukiwa unafanya haya mazoezi afu kuna wanaume huku kweli lazima mvuto uwepo.
Range of motion. Sasa ndio shida iko hapo. Kwa unakuta sasa, naam, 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 naam.
Na mavazi yetu ndio kama haya tena.
Hiyo ndio changamoto yenyewe ambayo naizungumzia.
Kwa hiyo ndio maana wanaume zetu wanatukatazaga kuja gym.
Twende. Inuka ni taratibu. Sasa unaona kama hizo zoezi jinsi zinavyofanyika. Mtu akiingia ambaye kidogo ni mgeni na mambo ya gym, lazima atahisi vitu ambavyo sivyo.
Sio.
Anaweza kahisi huyu dada mbali na kuja kufanya mazoezi anayafuata, lakini kumbe ili zoezi ndio jinsi ambavyo inatakiwa.
Ana ya kwake
Uinamaji, ufanyaji ni taratibu, na uinamaji ni hivi hivi jinsi inavyokuwa.
hivi.
Yes, safi, kwa sababu hapo naipata kwenye hamstring, kwenye calves, lakini mpaka kwenye glute huko juu.
Yeah.
Yes, taratibu. Wewe mwenyewe unaisikia eh?
Yeah.
Yeah, nenda taratibu.
Haya ndio mazoezi ninayoyapendaga mimi.
Ndio mazoezi na huu ndio mtindo wetu wa fitness. Safi kabisa. Unasikia eh?
Obote, wewe una mke na watoto.